Jeshi la Magereza Tanzania wilayani Chato mkoani Geita limesema limekwisha kuanza kutoa mafunzo ya utoaji elimu ya kusoma na kuandika kwa wafungwa na mahabusu wasiojua kusoma wala kuandika, ikiwa ni sehemu ya kujipatia ujuzi na mafunzo stadi mbalimbali za maisha. Hayo yameelezwa na mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza wilayani Chato, Anthony Mashauri, mara baada ya kutembelewa gerezani hapo na mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Geita kwa lengo la kutoa msaada kwa wafungwa mbalimbali waliopo katika gereza hilo, ikiwa ni sehemu na mwendelezo wa siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. Mwakilishi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita na mwongoza msafara wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Geita, Adam Maro, amelipongeza Jeshi la Magereza Tanzania wilayani Chato kwa hatua kubwa ambayo wameichukua katika kuendeleza kutoa ujuzi wa mafunzo mbalimbali kwa wafungwa, ikiwemo suala la kusoma na kuandika. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Jeshi la Magereza Tanzania na hasa gereza Chato, tayari mtandao huu upo na wanawake wanao mtandao wao, lakini sio hivyo tu, tunao wahalifu wa kike ambao kimsingi tunawathamini na kuwaona kwamba ni binadamu wenzetu, na kutokana na hilo tayari gereza Chato tumeanza ulekebu kwa wafungwa wa kiume na wa kike. Tayari tuna mfungwa mmoja wa kike ambaye tumemwingiza kwenye ulekebu wa kumfundisha kujua kusoma na kuandika. Hiyo ni sehemu ya juhudi la jeshi letu. Afande Kamishina, niseme tu kwamba Jeshi la Magereza Tanzania leo hii tunajiona kama chuo cha mafunzo, kwamba leo jeshi la magereza haliishii tu kumkamata mfungwa, kumhifadhi na kumlinda. La hasha! Sasa jeshi la magereza limeenda mbali. Leo tunalo jukumu la kumrekebisha mfungwa na mabusu kwa maana ya ulekebu. Leo ndani ya gereza letu hili tuna wafungwa na mabusu wapatao 32 ambao tumefungua darasa la kuwafundisha KK tatu. Lakini sio hivyo tu, leo wafungwa wetu wanapata stadi za maisha, ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji, shughuli za ufugaji na kadhalika. Lakini pia sasa jeshi la magereza sasa limeshajiandaa kutoka kutegemea wazabuni. Leo jeshi la magereza lina kazi ya kuzalisha chakula ambacho kinaweza kutosheleza mahitaji ya wafungwa wote. Sisi gereza Chato mpaka sasa tumejiandaa ifikapo tarehe 1 Julai 2026 hatutegemei chakula kutoka kwa mzabuni, na tayari tumeanzisha kilimo cha mahindi, kilimo cha maharage, lakini alizeti, kilimo cha pamba, bustani na shamba la migomba. Vitu hivi vyote vinasaidia chakula cha wafungwa na mabusu. Na kwa hali hiyo tayari sisi gereza Chato na kauli mbiu tunasema kwamba gereza Chato ni gereza la kitafunwa. Mfungwa anapoamka asubuhi anapata uji pamoja na muogo au kiazi.
Tunashukuru kwa ajili huu ni mwendelezo wa ile siku ya kina mama, siku ya wanawake duniani, na sisi katika jeshi la polisi tunacho kitengo ambacho kiko chini ya dawati la jinsia, wanawake na watoto, na tumeona umuhimu huu tangu kuanzishwa kwa mpango wa maboresho ya jeshi la polisi. Sisi tunayo njia ya uelimishaji jamii na tunaamini kabisa wanawake ni jeshi kubwa na watu ambao mchango wao unapaswa utambuliwe na ujulikane, kwa sababu kwanza ni wengi, ni wengi na wanachangia sana katika uzalishaji. Ukijumlisha uzalishaji wa mwanamke mmoja mmoja katika uchumi, kama wanatambuliwa vizuri, nchi inakwenda haraka sana. Lakini pia wanawake hawa hawa ndio wanaokaa na watoto katika hatua za awali, kwa hiyo wanaweza wakawarithisha watoto utamaduni mzuri. Kwa hiyo ni vizuri tukatambua nafasi yao na uwepo wao ambao watatusaidia kwa kiasi kikubwa katika kubaini, kuzuia na kutanzua kero ya uhalifu. Na katika kuadhimisha haya, wenzetu wa kabuni wakasema kwamba basi katika wale watu tutakaowatembelea, wametembelea vituo vya watoto yatima, wametembelea mahospitali na baadhi ya mashule, lakini leo wakaona waweze kuhitimisha kwa kuja kusalimia ndugu zetu ambao wako katika chuo cha mafunzo hapa, yani magereza, ambao wameletwa hapa ili kurekebishwa. Sio kwamba tumewatupa, hawa ni watoto wetu na ni ndugu zetu. Kwa hiyo tumeona kwamba tuje na wenyewe tuwashike mkono na tuwaonyeshe upendo wa mama ni nini kwao. Kwa hiyo Tumeona kama jeshi la polisi swala hili na lenyewe linaweza likaweka alama katika mpango mzima wa kuzuia, kubaini na kutanzua kero ya uhalifu, kwamba hao wenzetu ambao wako huko ndani watajua kwamba tunawapenda, hatuwachukii, ila tunachukia zile tabia ambazo zilikuwa ndani yao ambazo zimewafikisha hapo, na tunaamini wengine wamepita tu hapo kama Yusufu akiwa anangoja kwenda kwa Potifa, kwenda kuinuliwa, lazima pite kidogo mahali kama hapa. Akifika kule anakuwa amenyooka kabisa, anakuwa ni Yusufu, anakuwa ni msaada kwa nchi hii. Kwa hiyo tunaamini nao kina Yusufu wamo ndani humo na watu wengine wa aina hiyo. Kwa hiyo tunavyoenda tunawaonyesha upendo na zawadi hizi ambazo wanaenda kupelekewa na dada zetu na maafisa wa kike na wakaguzi na askari, mioyo yao inakwenda na zawadi zile, na hakika wanapokwenda kuzipokea zile, na mioyo yao vile vile itabadilika, kwa sababu wanapokea zawadi kutoka katika mioyo ya upendo. Wajue kabisa kwamba sisi hatuwachukii, lakini tunawataka warekebike, wakapate kuwa raia wema.